Mambo ya kushangaza sana haya. Karibuni Afya Muhimu Online TV. Tunasema ni asanti, tunawapenda sana na karibuni nyote, kwa sababu afya yenu yote tunaithamini. Mambo ya kushangaza miongoni mwa ni kuwa ukitembea sana unaumwa na miguu. Usipotembea wapata maradhi ambayo yanakusumbua mwilini kama pressure, kila ambazo si za kawaida. Nao ukilala unapata mwili inapumzika, lakini ukilala zaidi wajiletea maradhi katika mwili wako. Je, lipi ambalo ni bora? Ni kipi ambacho ni chema? Mambo ya kustaajabisha. Je, ukilia sana unaleta madhara katika moyo wako, madhara katika akili yako. Lakini pia kulia huondoa uchungu, huleta furaha, huondoa huzuni na kadhalika. Je, ukikula wapata nguvu ya kusaidia kugrow, ya kusaidia kuwa. Lakini ukikula zaidi wapata ugonjwa wa sukari, wapata ugonjwa wa pressure, wapata kilo za kupindukia, wapata maradhi mengine aina kadha wa kadha kama H. pylori pale, amiba pale. Je, haya ni maneno gani? Utukufu wote tulimwachia Mwenyezi Mungu, maana ndiye anajua sababu na jinsi alivyoumba huu mwili wetu. Follow us on Afya Muhimu Online TV tuweze kusemezana, tuweze kusemezana vizuri na tuweze kuelezana ukweli kuhusu afya zetu. Hizi sikio zafaa kustahili kusikia sauti vizuri, lakini ukiweka sauti ya kelele mingi yapata inakudhuru masikio, ya kuletea tatizo. Haya macho yahitaji kuona mwangaza kizani, lakini yakiona mwangaza mwingi yanaharibu. Ukiona kiza mingi pia vile vile una taabu. Pua, mdomo, meno, ulimi unasukutua. Usiposukutua unapata maradhi. Ukisukutua kwa kuwa salama. Follow us #AfyaMuhimuOnlineTV tuweze kusemezana, tuweze kuelezana ukweli. Ni mimi wako Daktari Ramadhan Nasoro. Jiunge nami katika maajabu ya mwili wetu kila siku, kila wakati. Nitawajulisha. Tomorrow tukutane live #AfyaMuhimuOnlineTV. Usisahau kuinvite your friends and colleagues to join and follow, waweze kusaidika pia kiafya. Nawapenda sana, nawapenda sana, nasema asante. Tunaweza kukutana pia pale YouTube, subscribe, Instagram, bonyeza follow, pale LinkedIn, pale Facebook, tukawane na marafiki tuweze kusemezana moja mbili tatu. Asanteni sana, muwe na siku njema na muweze kubarikiwa na muwe na afya njema.